Safari ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2023/24 ilikuwa ni safari ya mabadiliko, yani Journey of Transformation, iliyobeba matumaini ya Watanzania kwa kuhakikisha mageuzi ya kweli katika kuinua uchumi wa nchi na pato la Mtanzania mmoja mmoja, na imeendelea kuwa kichocheo cha ukuaji wa sekta nyingine nchini. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Shupavu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ilijipanga ipasavyo kuhakikisha inatatua changamoto mbalimbali anazokutana nazo mteja katika upatikanaji wa huduma ya nishati nchini, yani ensuring reliable energy. Wizara ya Nishati ndiyo yenye dhamana ya kuhakikisha taasisi zilizo chini yake zinatekeleza majukumu yake na kwa kufuata misingi, taratibu na sera zilizoainishwa, hususan sera ya nishati ya mwaka 2015 yenye lengo ya kuzipa taasisi nafasi ya kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Sera hii imeainisha bayana umuhimu wa kutoa fursa kwa wananchi kupata huduma bora za nishati, gesi, mafuta na gesi asilia, ikiwemo upatikanaji wa nishati safi ya kupikia, ikiwa ni ajenda ya mama kumtua mwanamke kuni kichwani. Safari ya mabadiliko, yani Journey of Transformation, iliendelea kwa kuhakikisha nchi inakuwa na umeme wa kutosha, uhakika na unaotabirika, ambapo miradi ya kimkakati ya Julius Nyerere na Rusumo ilianza kufanya kazi. Na sasa megawatt 235 kutoka JNHPP zimeingia kwenye gridi ya taifa. Aidha, utekelezaji wa mradi wa Rusumo wenye megawatt 80 unaotekelezwa kwa ushirikiano wa nchi tatu za Tanzania, Rwanda na Burundi, ambapo kila nchi inapata megawatt 27. Mradi wa upanuzi wa kituo cha kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia wa Kinyerezi 1, yani Kinyerezi 1 Extension wa megawatt 185. Kukamilika kwa upanuzi wa kituo cha Kinyerezi 1 kuna kifanya kituo hicho kufikisha jumla ya megawatt 335 ambazo zimeingia kwenye gridi ya taifa. Nishati ya umeme imeendelea kuwa kichocheo katika ukuaji wa uchumi pamoja na kuchangia katika sekta nyingine, kwani njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovolt 220 kutoka Dar es Salaam hadi Kingowira na Kingowira hadi Msamvu zilijengwa kwa ajili ya kuhudumia treni ya mwendokasi ya SGR. Na katika kukabiliana na upungufu wa umeme nchini, serikali imekuja na vyanzo mseto vya kuzalisha umeme vya joto ardhi, upepo pamoja na jua. Mradi wa umeme wa jua uliopo Kishapu mkoani Shinyanga, tayari serikali imesha saini mkataba wa utekelezaji na tayari mkandarasi ameshakabidhiwa eneo la mradi kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa megawatt 50 kati ya megawatt 150 zilizopo. Miradi ya kipaumbele ya joto ardhi iliyopo ni miradi ya Ngozi, Jekombaka, Songwe, Ruhoi na Natroni, ambapo miradi ya Ngozi, Jekombaka, Songwe na Ruhoi ipo katika hatua ya uhakiki rasilimali ya joto ardhi kwa kuchoronga visima. Kumbuka, gesi inayotumika kuzalisha umeme inatoka katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Kwa kutambua hilo, serikali imehakikisha wananchi wa mikoa hiyo wananufaika na uwepo wa gesi hiyo kwa kuwapatia umeme wa uhakika kwa kufunga mtambo wa megawati 20 wa kuzalisha umeme. Aidha, ujenzi wa vituo vya afya, kituo cha polisi, taa za barabarani pamoja na boti ambayo wananchi wataitumia. Tunaposema serikali imedhamiria kuondoa upungufu wa umeme nchini na wananchi wanaondokana na ule msemo maarufu wa huo pale umeme unaporejea, na hii ndiyo maana yake. Kwa upande wa umeme vijijini, tayari vijiji zaidi ya 11,843 vimeshafikiwa na huduma ambayo ni sawa na asilimia 96.14 ya vijiji vyote nchini, ambapo vijiji vyote vitakuwa vimekamilika hadi kufikia mwezi Juni mwaka huu. Vile vile, vitongoji 5562 vimefikishiwa huduma ya umeme na kufanya vitongoji vyenye umeme kufikia 32,750, sawa na asilimia 51 ya vitongoji vyote nchini ambavyo ni 64,760. Aidha, vitongoji vingine 8150 vitafikishiwa umeme kupitia miradi ya ujazilizi kabla ya kuisha mwaka 2025. Kwa upande wa nishati safi ya kupikia, hadi sasa REA imewezesha ugawaji wa mitungi ya gesi yani LPG na vichomeo vyake 83,500. Vilevile, ndani ya mwaka wa fedha 2023/24 REA itagawa kwa bei ya ruzuku mitungi ya gesi takriban 450,000 pamoja na kujenga mifumo ya nishati safi ya kupikia kwa taasisi 100 zinazohudumia watu zaidi ya 300. Miradi hii ni endelevu na inatekelezwa kila mwaka ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika azma yake ya kumtua mama mzigo wa kuni, kulinda misitu, kuzuia mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kulinda afya za Watanzania. Takwimu zinaonyesha kuwa takriban watu 33,000 hupoteza maisha kutokana na matumizi ya nishati isiyo safi. Kumbuka, matumizi ya nishati zisizo safi husababisha athari za kimazingira kama vile mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni pamoja na kuongezeka kwa joto, mvua zisizokuwa na mpangilio, ukame pamoja na uharibifu wa mfumo wa ekolojia. Lengo kuu la dira ni kuhakikisha asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2033. Tupo kazini na ubora ndio dhamira yetu. Kwa upande wa sekta ya mafuta nchini, serikali imeendelea kuboresha na kuimarisha upatikanaji wa mafuta nchini, ikiwemo kuhamasisha wawekezaji wa ndani kwa kujenga vituo vya mafuta katika miji midogo na vijijini ili kuongeza upatikanaji wa bidhaa hiyo. Kwa upande wa mijini, vituo vimeongezeka kutoka 1687 mwaka 2020-21 hadi kufikia vituo 2086 mwaka 2023-24, na vijijini vituo vimeongezeka kutoka 134 mwaka 2020-21 hadi kufikia 451 mwaka 2023-24. Aidha, serikali imeendelea kusimamia ubora wa mafuta na miundombinu ya mafuta nchini pamoja na kuhakikisha mafuta yanaendelea kuwepo nchini bila kuwa na upungufu wakati wote na ushirikishwaji wa wadau, udhibiti wa vihatarishi na utawala bora. Kusainiwa kwa mkataba wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima, Uganda hadi Tanga, Tanzania, yani East African Crude Oil Pipeline EACOP, pamoja na kuchangia mtaji wa ujenzi na kuanza kutekelezwa kwa mradi. Nishati ya gesi imeendelea kuchangia katika uchumi wa nchi, kwani inachangia takriban asilimia 60.1 katika uzalishaji wa umeme hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu. Sekta hii muhimu kwa uchumi wa nchi yetu imeendelea kuwa na mafanikio makubwa, ikiwemo kuongezeka kwa matumizi ya gesi ya CNG kwenye magari. Awali kulikuwepo na kituo kimoja cha kujaza CNG, yani compressed natural gas, mwaka 2020-21 hadi vituo vitano vya kujaza CNG mwaka 2023-24. Pia utoaji wa vibali vya ujenzi wa vituo vinne vya kujaza CNG kwenye magari vilitolewa na vibali vya ujenzi wa vituo viwili vya kujaza CNG kwenye magari vimetolewa. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, takriban magari 4500 yanatumia CNG. Makampuni 20 yameonyesha nia ya kuanzisha vituo vya CNG, vituo 10 vya kubadilisha mifumo ya magari ili vituo vyote vya kuuza mafuta nchini viwe na sehemu ya CNG. Aidha, kuendelea kuhamasisha matumizi ya CNG kwa kutoa vibali vya ujenzi, kuongezeka kwa magari yanayotumia CNG na vituo vya kujaza pamoja na kubadilisha mifumo. Wizara ya Nishati tunaendelea kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kuendelea kuiwezesha wizara kutekeleza miradi mbalimbali ya uzalishaji kwa kutumia vyanzo tofauti ikiwemo vya maji, gesi, nishati jadidifu na joto ardhi itakayosaidia nchi kuondokana na tatizo la upungufu wa umeme na hivyo kuvutia wawekezaji. Aidha, tunaendelea kuishukuru serikali kwa usimamizi wa miradi muhimu ya gesi na tafiti za mafuta ambayo itasaidia kukuza pato la taifa na kumuinua Mtanzania mmoja mmoja kiuchumi na kimaendeleo. Wizara kwa kushirikiana na wadau wote tunaahidi kusimamia utekelezaji wa miradi hii muhimu kwa taifa letu. Baada ya kujipanga katika bajeti ya mwaka 2023/24, sasa twende pamoja mwaka 2024/25, tuijenge Tanzania iliyo imara.